Simanzi na majonzi kwa familia ya Nancy Chepkorir, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Kamoiywo, anayedaiwa kuuawa na mpenziwe na mwili wake kutupwa katika bwawa la maji la Kaptagunyo, mita chache kutoka nyumbani kwao. Kulingana na Hilary Kiptoo ambaye ni mjombake marehemu, kulikuwa na kesi katika mahakama ya Kapsabet baada ya mshukiwa Dickson Kipchirchir kutoweka na binti yao bila idhini yao.
Wakati walipoweka mimba, akajaribu kutoesha hiyo mimba. Sasa mtoto wetu akawa mgonjwa kwa nyumbani, sisi tukapeleka hospitali, madaktari wakatusaidia. Baada ya after 4 days, huyu kijana alikuja kuchukua yeye tena. Tukapata yeye huko Mosoriot, ndio tukaweka yeye ndani.
Wenyeji wakighadhabishwa na kitendo hicho.
Kama mmependana na mtu, afadhali uite wazazi wako wa kijana na wa msichana, muongee pamoja, mtatue hiyo shida. Lakini kuua mtu sio suluhisho.
My location hatuna hiyo vifaa, hatuna hiyo communication ya nyumba kumi. Watu nakaa tu fwa, kila mtu anatendeka, vitu anatendeka na serikali anaonekana anaenda polepole.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kapsabet huku polisi wakiendelea na msako wa kumtafuta jamaa huyo anayetuhumiwa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.